Na hii CBE is the best system in the world. It is the best system in the world. Si ati nimekosea, mimi ni profesa, mimi naelewa hii mambo ya elimu vizuri. Why? Kwa sababu inapatia vijana wetu nafasi wajionyeshe kwa talenta ambayo wako nayo. Inawapatia nafasi waweze kupractice the thing they know. Kama wanajua vitu ya sciences, wanaenda sciences. Kama wanajua sports, wanaenda sports. It is about talent. It's about what you are good in. Sio kulazimishwa kufanya vitu ambayo hupendi. Sasa hii tunaongelea mambo ya CBE. Kuna mtu alinichallenge hapa. Mbona umetoka CBC ukaenda CBE? Mnajua tulipoanza CBC about 8 years ago, tulikuwa tunaongea mambo ya curriculum. Tumekuja na curriculum mpaka sasa hii tuko grade 9. Tukafanya juzi national conversation huko Nairobi na 1000 stakeholders. Tukasema imefika time ya kurebrand mambo ya CBC ikuwe CBE. Kwa nini tumesema ikuwe CBE? Ni kwa sababu sasa tuongelei curriculum. Tunaongelea curriculum, tunaongelea assessment, tunaongelea labs, tunaongelea classrooms, tunaongelea walimu, tunaongelea kila kitu. Na kila kitu ndio inaitwa sasa competence based education system. Tumetoka mambo ya CBC peke yake, mambo ya curriculum peke yake. Tumesonga sasa tuko CBE. Jambo la pili kwa elimu ni mambo ya transition. Mnavyojua tunaenda sasa kutransit grade 9 which is junior school kwenda senior school. Serikali imeweka mikakati na tunaenda kutumia kitu inaitwa KEMIS kuhakikisha kwamba tuko na system ambayo itahakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye ako grade 9 ameweza kusonga aende grade 10 bila wasiwasi. We are going to use our new system called KEMIS to ensure that we have 100 transition from junior school to senior school. We are expecting 1.2 million children to transit from junior school to senior school. And everything is in place to ensure that all the children have places in senior school.